Bwana Yesu asifiwe. Nakusalimia kupitia jina la Yesu Kristo. Naomba tusome maandiko kitabu cha Ayubu. Kitabu cha Ayubu Asante.
Ayubu sura ya 20 4 mpaka 6. Biblia inasema, je, hujui neno hili tangu zamani za kale, tangu wanadamu kuwekwa juu ya nchi, ya kuwa shangwe ya waovu ni kwa muda kidogo, na furaha ya wapotovu ni ya dakika moja tu? Ujapopanda ukuu wake mpaka mbinguni, na kichwa chake kufikiria mawinguni. Hata hivyo ataangamia milele kama mavi yake mwenyewe. Hao waliomwona watasema, yuko wapi? Ataruka mfano wa ndoto, asionekane. Naam, atafukuzwa kama maono ya usiku. Jicho lililomwona halitamwona tena, wala mahali pake hapata mtazama tena. Watoto wake watataka fadhili kwa maskini, na mikono yake itarudisha mali yake.
Soma tena kitabu cha Mithali sura 9 mstari 17.
Biblia inasema wadhalimu watarejea kuzimu, naam, mataifa yote wanaomsahau Mungu. Nitarudia, wadhalimu watarejea kuzimu, naam, mataifa yote wanaomsahau Mungu.
Amen. Wadhalimu wote watarejea kuzimu, na mataifa wote wanaomsahau Mungu. Maana yake wasiomtaka Mungu, wasiomkubali Mungu, ambao wanasema sisi tutaokoka baadaye. Haya, nimalizie andiko hili, Isaya 14:9. Kuzimu chini kumetahaluki kwa ajili yako, ili kukulaki utakapokuja. Na moja, fahari yako imeshushwa hata kuzimu, na sauti ya vinanda vyako. Funza wametandazwa chini yako, na vidudu vinakufunika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Leo naomba sikiliza kwa makini habari Ya mambo yapasayo kuwepo mbele. Mara nyingi neno hili limeleta wengi kutokujua namna gani mtu atamuona Mungu, namna gani mtu hatamuona Mungu. Wengi tu, kila mtu anasema anaenda kumuona Mungu, lakini uko uhalisia wa watu kumuona Mungu na uko uhalisia wa watu kuto kumuona Mungu. Pende usipende, itakuwa kama vile ulivyo, wala hautajisingizia wala hautasingiziwa. Itakuwa vile vile ulivyo leo. Duniani unaweza ukasingiziwa. Sikia hata waimbaji hapa wameimba, naweza kwenda jela lakini nimesingiziwa. Ya kuzuria tu. Duniani yapo ya kuzusha, naweza kazuka mambo yakawa mfano wa kweli na watu wengi wakaamini hivyo. Na mara nyingi kama unavyojua, jambo la kuzua huwa lina nguvu, linakwenda kwa kasi, na watu wengi huwa wanaamini sana hayo kuliko ukweli wenyewe. Bwana Yesu atusaidie. Lakini habari ya kwenda mbinguni au la itafuata vile vile ulivyo leo, maisha yako yalivyo leo, hivyo ulivyo ndivyo itakavyokuwa mwisho wako. Kama unatenda mabaya, mwisho wako ni mbaya. Kama unatenda mema, mwisho wako ni wema. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Wala hautabadilishwa, hautapata lingine kule mbele, hautabadilishwa. Jinsi ulivyo ndivyo utakavyokuwa. Ndio maana neno la Mungu limetumwa ili ubadilike leo. Leo ni wakati wa kubadilika. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana maandiko tumesoma kitabu cha Ayubu, lile ni kama swali Mungu anaulizwa kwa kinywa. Anasema, je, tangu kuzaliwa kwako mpaka hapo unapoishi hujui mambo haya, ya kwamba furaha ya waovu ni ya muda mfupi, furaha ya watenda dhambi ya kwamba ni ya muda mfupi. Biblia inasema hujajua